Been urged to be vigilant in the communities where they live following a surge in mysterious deaths in Bungoma County. Now, speaking during the funeral of a JSS teacher from Namasanda School in Shihendu Village, Kimilili constituency, leaders expressed concern over the increasing cases of teachers dying under unclear circumstances. And according to the latest, Mother Elizabeth Waweku, her son Elijah Wamenyeku is suspected to have been murdered by his aide last month, who then allegedly dumped his body in River Nzoia. The suspect is currently being held at Kimilili Police Station for further investigation. Teacher union leaders led by Pius Simiyu expressed sorrow over the troubling trend of such deaths.
Nilishauri baba kwamba apige ripoti police station na pia kwa DCI, na aliweza kufanya hivyo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu. Tulisikitika sana kugundua ya kwamba mwalimu ameaga dunia tarehe 18 mwezi wa 6.
Ne polisi wa Matete walikuwa wamemuokota, wameweka kwa mochari,
Pole kwa sababu ulimwengu umechafuka, kila mahali watu wanaondoka. Biblia inasema wenye haki wanaondolewa, lakini watu hawajui.
wakaandika hapo kwa mwili yake unknown body.
Nataka niombee mtumishi.
Hiki kifo na zingine zimefanyika, ndugu Walela, nataka mjue ya kwamba jamii haitupendi. Pale mlipo kaa mkijua kuna maadui wengi. Na kwa jamii ya Sikhendu na Kenya, serikali inayoua walimu wake, nchi inayoua walimu wake ni nchi inatafuta laana, sababu mwalimu tu ndiye mtu, si mchawi, anasaidia wengine wako wazuri.
Sisi hatutaki kupoteza walimu kiholela. They are the ones who shape the society, na hao ndio wanatuchungia hawa vijana wetu na watoto. I want to ask you humbly to take up this matter and ensure that justice is done and those who killed Mwalimu are brought to book immediately.
Tumempoteza huyu hapa. Tukitoka hapa tunaenda mlimani. Mtu roho chafu aliingilia jamii ya walimu akachoma mama na watoto wawili. And that is what we are going through as teachers.
Now, despite the